Hakuna mtu atawaheshimu, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi muwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Yeye ni wewe ni mwana.
So there's something here. And there's a guy here. I'm beginning to love this guy. I'm beginning to like this guy. I was not a fan of this nigga. But the moment I listen to his, the way he reasons, the way he talks, the way he responds to questions, the interviews, this guy is amazing. Hey, I was not a fan of this guy, but in the past 1 week, I've been listening to his interviews, the way he responds to those questions. This guy is a full package. The sentiments, he's composed, the way he reasons out. I've been getting to suspect this guy might be the mastermind behind the Raila's, I mean, Baba's successions. This guy, you can never find mistakes. You can never find mistakes in his statements. The guys put, he gives point that are unquestionable. He gives points that are unquestionable. The punchlines, even the interviewers couldn't even believe the way the guy responds. People have been, oh my God. I was not even a fan of this nigga, but the more I listen to his interviews, the moment I listen to the way he talks, I'm beginning to suspect this man and I'm beginning to love him more and more. Indeed, this guy is a youth leader. Indeed, Oburu Odinga must be the mastermind behind Agwambo's succession in politics. The way he composed himself is even becoming, is even in, is being becoming friend, is being becoming a friend to his enemies. Even the enemies are beginning to like him. I don't know. Where did this guy learn? I don't know. This family is genius. The families of Odingas are genius. Oburu is really genius. Guys, kindly watch even the interviews of this guy. You can't believe the words coming out from the mouth. They're composed. Those sentiments are really killing me, guys. Kindly watch, watch, watch.
Wenye wanasema ati Oburu Odinga amezeeka, ati Oburu Odinga sio youth. Nataka kuambia Oburu Odinga ndio youth. Youth for youth, youth for youth. Oburu Odinga jana alisema ya kwamba yeye ataita Babu wakae chini waongee, na akasema ya kwamba yeye hajaiona kosa kwa Babu. Na yeye amesema hajaiona makosa ya Babu. Watu ndio wanakimbiza Babu, watu ndio wanatusi Babu, Babu hata hajaiongea. Na akasema ya kwamba ikifika 2027 hata kama Babu ataamua kuenda kwa hiyo kwa nia governor, watu wakutane kwa nomination tu shinde hao jamaa kwa nomination. Kasaka sakaja tutakukanyaga kwa nomination, hata utafika kwa ballot paper, utafika kwa election kubwa. Sasa mimi nataka kuambia hivi, Oburu ndio youth leader, kwa sababu youth ni mtu mwenye ana support youth mwenzake. Watu kama tani tulikuwa tunadhani nyinyi ni mayouth, kumbe hata mtumia akili. Kazi yenu ni kutusi Babu na kupangia Babu gusi yenye pia hamuwezi. Sasa sisi mwenye amesa support Babu, huyo ndio youth mwenzetu. Na Oburu nataka kukuambia hivi, wewe ndio youth leader na utakuwa youth leader hadi uzeeke. Wewe bado ni kijana, utakuwa youth leader hadi uzeeke. Na hata ukitaka chama zingine, hata ukitaka seats zingine kwa hiyo chama ya ODM tutakupea. Wewe ndio party leader na wewe ndio youth leader na wewe ndio kila kitu. Wewe ndio kila kitu. Panga party, panga party. You are still a youth, you are still a children. Panga party.
Vile Oburu Odinga anaendelea hivi, akiendelea tu hivi, ODM itakuwa shwari kabisa. Yaani Oburu Odinga ameanza kufanya ile kitu. Ameanza kufanya ile kitu. Najua sasa kwenye Ruto yuko hana amani. Najua alikuwa anajua tu 2027 mambo ni nywe. Na sisi tunataka Oburu Odinga aite Kalonzo Musyoka, aite Eugene Wamalwa, aite George Natembeya, Babu Owino, Sifuna, hata huyu Rigathi Gachagua, awaweke pamoja, awaambie ndugu zanguni, tunataka kutuma huyu mtu wapi? Sugoi.
Na nataka tukuje hapa tujadiliane, tujue na tuweke mikakati mizuri ya kupeleka huyu mtu nyumbani parking. Yaani Oburu ameanza kufinya vizuri. Oburu, endelea tu hivyo, eh? Endelea hivyo. Shtua gari tena. Shtua, shtua. Sasa najua watu wa UDA hawana amani. Ule wa Soprano najua tu ako tu mahali amejikunja sema, sasa mimi mtaniweka wapi? Basi mtanipea kiti ya YMCA. Ai, Oburu Odinga, mimi sikuwa natarajia, sikuwa na expect. Sasa sahii wale watu wenye walikuwa wanajipendekeza kwa ODM, watu wakina Robert Alai hana amani, akina Joho hana amani, wakina yani wale ma CS wote wenye walipelekwa kwa broad based government sahii hawana amani, kwa sababu wanajua 2027 kazi zao nyumbani. Hey, ai, Oburu Odinga ulikuanga wapi bwana? Ulikuanga wapi wewe Oburu Odinga? Simama na wananchi, wananchi ambao wamechoka kukandamizwa. Hebu imagine tuko na enough churches in Kenya, but still kuna 50 million zinapeanwa, 50 50, na huku kuna strikes za walimu bado zinaendelea, yani kuna strikes za malecturers zinaendelea, lakini ni heri kwanza watu wa Mungu wakuwe sawa. Okay, so madaktari hawata graduate, eh? Wata graduate na Roho Mtakatifu. That's very nice. Kansa itatibiwa na maombi. Ah, hii iko sawa kabisa, kwa sababu yafaa tukue tu kila kitu ni maombi tu, ni maombi, ni maombi, ni maombi. Hata si lazima msome by the way. Hii masomo yenu useless, useless. We just need prayers, prayers. Cancer patient, ria ria ria, maombi, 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 amepona. Uko na shida gani? Liver, kidney. Ah, toeni huyo mtu kwa dialysis, mleteni hapa. Maombi, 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 amepona, enda nyumbani. Wewe ni kiwete, oh, hauhitaji surgery, si ndio? Ah, maombi tunaku hey. Mtukufu Rais, well done, well done, well done, well done. You are indeed a great president. Tunaona 2027 Ruto tena. In fact, kila ploti yafaa ikuwe na kanisa. Kwa kila ploti kanisa, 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 kanisa. Hatuhitaji mashule, hatuhitaji kitu yoyote ati oh, sijui ati tunaenda sijui kusoma sijui ng'ambo. No, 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 no. We just need churches, more churches. Sentence.
The moment Oburu Odinga was announced as the acting party leader of ODM, people thought that, wow, now this party is on its deathbed. It's crawling on its knees. This is party that is gone, gone. Now, is this becoming surface knowledge now that Oburu was the one behind most ideas that Raila would implement? Actually, the wife to Raila Odinga, Mama Ida Odinga, hinted at it in one of the speeches she was giving during the burial. Now, many people don't know things about Oburu Odinga apart from him being Raila's brother. I think especially my age mates, when that time many, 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 many people were not yet born. So from 1994, I wanted to say that this guy has experience that you cannot just ignore. From 1994 to around 1994 to 2013, he served as the member of parliament of Bondo constituency. And then at the same time, during 2008 to, from 2008, hey, kizungu sasa inakuwa mzito kwa mdomo yangu. From 2008 to 2013, during the Grand Coalition, which we know as Nusu Mkate, he was the assistant finance minister. And then from 2013 to 2017, he served as a nominated MP under ODM. And then from 2018-2022, he was a member of EALA. Now, EALA is East Africa Legislative Assembly. What the simplest way I can explain it to you is, if you don't know what EALA is, think of it as parliament, but for the East African community. So Oburu is not somebody to underrate like that. He's somebody to actually watch out for. And I'm going to be honest, I'm really liking him. I'm really liking him. I'm really growing to like this guy, Oburu. Oburu Odinga, composed as he talks. It looks like he knows what he's saying. And his recent sentiments, like vitu amekuwa akisema lately, people have even been saying that he could have been the hardware and Raila the software, because Anaka, he has ideas. He seems to know What to do. He seems to know what steps to say. He seems to know what to actually say. The way he said that Mbadi, Joho, and the rest that were from ODM now joined Broad-Based, whenever they speak, they speak at individual capacities. They're not representing the party at all. Alafu vile aliulizwa about Gachagua, he just didn't start blabbing and saying that, Gachagua is a tribalist, me, I don't like him. He said, nah, I don't know the guy that much. I've not interacted with him much. So, people will just be going, some people will just be going with the wave. Eh? And I was Gachagua, you just say, no, that is a tribal bigot. He's a... Nah. Yeah. I also seem to believe that he could be the hardware and Raila the software. I'm growing to like him. He's a character to watch. He seems
Oburu Odinga amesema ya kwamba ODM itasimamisha mtu wake kila mahali, na hakuna relationship mbaya nikuambie kama ya msichana kijana anapenda msichana na msichana apendi kijana. Urafiki wa kujilazimisha, urafiki wa kujilazimisha. William Ruto anajilazimisha kwa ODM na ODM haimtaki. Hiyo inaitwa unaenda kwa msichana unampelekea zawadi na hataki, unampea pesa, atakula pesa alafu ataenda kukuliwa na mwingine, kwa sababu roho yake haiko kwako. Hata anaweza tumia hizo pesa ambazo umempea kupelekea boyfriend wake wa moyo date. Ama hujawahi ona?
Baba Oburu Oginga, tunakupenda kweli mzee, na umeanza kuongea na roho zetu. Shida ni kwamba hatutaki kukupenda sahii mapema, alafu utuache kama wajane wengine mayatima. Hatujafurahia, hatujafurahia.
Yani Kenyans, you got dark jokes to the soul.
You know, he speaks, angalia, he speaks from the heart and to the soul directly. Unasikia da, huyu mtu ana kitu.
Amegonga ndipo.
Raila alikuwa hardware, but Oburu software. Hey, jamani, mambo ya siasa ni ngumu.